Kila utakapotembea mafuta yakamiminike, mafuta yakaishi kwako. Rikerebosia karaba. Okay. Wakatabiri, wakanena in the mighty name of Jesus Christ. Mafuta haya yakupe nguvu ya kudumu katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Yes, yes. Niachilia neema, naachilia nguvu. Rikerebosia karababa, randarabosi karaba, randarabosi aka, randaramasi, rekerebo, rakashakandarama, rinderebosia. Ukatabiri juu ya biashara yako, ukatabiri juu ya kazi yako, ukatabiri juu ya familia yako, ukatabiri juu ya uzima wako katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakuthibitisha, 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 ninakuthibitisha katika jina la Yesu Kristo, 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 kwa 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 jina la Yesu Kristo. Ninatabiri nguvu, ninatabiri mamlaka, ninatabiri uwezo, ninatabiri ukombozi, ninatabiri vitu vya thamani katika jina la Yesu Kristo, kwa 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 jina la Yesu Kristo. Ninaachilia nguvu, ninaachilia nguvu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Pokea neema. Sitaishi katikati yenu, sitaishi katikati yenu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Unaishi wapi?
Majohe.
Ni mara ngapi kuja?
Hii ni kama ya tano.
Baba, fungulie mlango, muondolee watu wabaya walio ndani yake, waliomzunguka. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninawatawanyisha. 1, 2, 3, tatu. Pokea, kawe huru katika jina la Yesu Kristo. Umekuja na nani mama? Mwanao yuko wapi? Kwa nini naona huyu mama kaburi linamuita? Mwanae ni nani? Kimbia wewe. Huyo ndio mwanao. Kuna kaburi linakuita wewe. Mungu aishivyo utaishi tena. Mungu aishivyo utaishi tena. Mwili wako wote huu umebadilika. Mwili wote umebadilika huu. Mwili wako wote ni mbovu huu. Ni mtu aliyekufa anayetembea. Mwili miguu kupasua,
Ni kweli baba. Ni kweli baba.
Miguu inawaka moto sana.
Ni kweli baba.
Mume wako yuko wapi?
Yuko nje, yuko Mbeya.
Yuko Mbeya
Yuko Mbeya kikazi.
kikazi,
Tena kazi ni fundi wa kujenga.
ni fundi wa kujenga. Mungu ananiambia nikurudishie maisha yako. Panda madhabahuni. Tembea madhabahuni, tembea. Tembea. Utaona mwili wako unabadilika. Yaani ndio ninavua magamba, ndio ninavua magonjwa, ninavua magonjwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Hakuna roho ya mauti itakayodumu ndani yake. Hakuna roho ya mauti itakayosimama katikati yake. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tembea, tembea mama, tembea. Utaanza kuona mwili unakuwa mwepesi. Tembea, usiogope. Hey, nyumbani mwa Bwana kuna makao mengi. Nyumbani mwa Bwana kuna makao mengi. Maana nyumbani mwa Bwana makao ni kwenye madhabahu. Baraka zako utazipata madhabahuni. Uzima wako utaupata madhabahuni. Neema yako utaipata madhabahuni. Ninazungumza nabii wa Bwana majira haya. Kila kitu chako utakipata madhabahuni. Yes!
Unakuta mwepesi. Mwepesi, ilikuwa mzito sana.
Sasa hivi
Mwepesi. Nasikia mwili mwepesi.
nasikia mwili mwepesi kabisa.
Kabisa, kabisa nilikuwa mzito alafu mikono inakufa ganzi.
Mwili mwepesi. Mikono ilikuwa inakufa ganzi. Sasa hivi itakuwa vizuri. Hamna ganzi tena. Aliyetenda ni Jehova Shalom. Aliyetenda ni Yesu Kristo. Haleluya. Pe Yesu makofi na vigelegele. Pe Yesu makofi na vigelegele. Sasa
Nipo na wanangu,
mume
nimeachika kupitia makopo, sitaki tena.
sana utaki tena. Umeachana naye muda gani mpaka sasa?
Miezi 3.
Miezi 3. Kwa yale hata Mungu useme ambadilishe umtaki.
Sitaki. Sitaki tena.
Una miaka 40 ngapi?
43.
43. 43.
43.
Mungu akuinulie kitu gani sasa?
Biashara na maradhi nilionayo, naomba Mwenyezi Mungu akaniponye. Yaani nilikuwa na pressure ambayo kila nikipima ni 240. Lakini toka nimeanza kuhudhuria hapa juzi nimetoka kupima na 150.
240 mpaka 150.
150. Toka nimeanza kuhudhuria.
Sasa mimi naifanya inakuwa normal kabisa, sawa? Pokea! Yuko normal kuanzia sasa. Hata akienda kupima yuko normal. Pe Yesu makofi na vigelegele. Haya mafuta uliyoyakamata katika mikono yako, haya mafuta uliyoyakamata kwenye mikono yako si mafuta ya kawaida. Mama Boni, chupa yake iko wapi? Si mafuta ya kawaida. Kama Samueli alivyomiminia Sauli mafuta akambusu na akamthibitisha kwamba yeye ndiye mtawala, Ya mafuta yaliyomiminiwa ndani yako, yaliyoshuka kuanzia kichwani kuelekea mpaka usoni, ukatawale vitu visivyotawalika, ukatawale vitu vya samani, ukatawale vitu vya samani, ukatawale vitu vya samani, ukatawale vitu vya samani, ukatawale katika jina la Yesu Kristo. Pokea ukame na kutawala katika jina la Yesu. Mafuta haya uyatumie kwa umakini sana. Nguvu iliyo ndani ya mafuta haya ni nguvu kubwa mno zaidi ya unapofikiria, na unatakiwa uyatumie kwa heshima kubwa mno. Usitumie kama unavyotumia tu kwa mazoea, unatumia kwa hitaji maalum unalolihitaji. Kama unaenda kutafuta kazi, chukua mafuta, lamba, tamka kidogo tu. Sio na mimi ni atafikiri mafuta ya koroboi. Hii hayo ni mafuta yenye neema, ni mafuta yenye nguvu. Kwa hiyo hayatumiki kama vile unapomiminia yakiwa mengi ndio unapokea. No, yani kuna nguvu isiyo, ni kidogo kinakwenda kufanyika jambo kubwa katika jina la Yesu. Kama wafanya biashara, vinywa vyenu vikitamka vikakubariki, vinywa vyenu mkitamka vikawe na kibali, vinywa vyenu mkitamka vikawe na neema. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Mpe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe. Sema amen. Nendeni mkayalinde hayo mafuta, Mungu awatie nguvu katika jina la Yesu. Sema amen. Usiende kuyachimbia hayo mafuta, ni special kwa ajili yako wewe ya kuangaza mahali. Sema amen. Mafuta yakamee kwako, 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 in the name of Jesus. Mafuta yakamee kwako, mafuta yakakuangazia binti yangu, binti yangu, mafuta yakuangazie, yakuangazie mama, yakuangazie daima, yakuangazie daima. Rafiki, mafuta yakuangazie daima, nuru ikuangazie binti yangu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akutetee, akupiganie. Mungu achilie nuru katikati yako katika jina la Yesu. Mungu achilie baraka ndani yako mwanangu, ukakue, ukalindwe na Mungu. Kila utakachokifanya Mungu akuongoze. Upo form 4, Mungu akulinde katika elimu yako na mitihani iliyo mbele yenu. Mungu akakuongoze ukainuke na ukafanikiwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninathibitisha agano la kimungu likamee ndani yako, ukainuke na ukaangaze daima katika jina la Yesu. Amen. Ninatabiri vitu vya samani vikamee kwenu, vikaongezeke, vikainuke katika jina la Yesu Kristo. Hapana giza katikati yenu, bali nuru ikapate kuangazia, nuru ikapate kuangazia katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu asimame, Mungu akuangazie, Mungu akutetee, Mungu akupiganie, Mungu akutetee, Mungu akulinde, Mungu akuinue katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Amen. Pe Yesu makofi na vigelegele.
Naomba eka sadaka yako chini hapo. Inakusumbua? Iko vizuri. Anapiga mateke. Eh? Masikio ndio yanakusumbua na miguu. Kabla hauna huyu jamaa ulikuwa unaumwa. Masikio ni yanateseka muda mrefu. Yameanza muda. Wakati yuko shule.
Ndio.
Mungu akutetee katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akuongoze uwe huru, sawa? Utakuwa sawa, okay? Amen. Mungu akuongoze katika jina la Yesu.